Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good. I'm good, guys, and I hope you are also good wherever you are, guys. And thank you so much for those who are subscribing to my YouTube channel. And if you haven't done so, kindly consider subscribing. Guys, we said anytime you come across my videos, consider subscribing. And if you know that you have already subscribed, don't just go, don't just pass, just leave a like, guys. Kama ni kubarikiwa, tunabarikiwa pamoja, na kama ni kuanalyze, tuna analyze pamoja, guys. Okay guys, as I said to the previous video about the True KTV, nikasema that sababu waliweza kuzikua zile miti, ile miti saba ilikuwa imezikwa na kuonyeshana kuwa ni mtoto ameshikwa pale, ni lazima wenye walikuwa wamezika, sababu hiyo miti saba kulingana venye ilikuwa imefungwa na ile kitambaa ya red, ni kuonyeshana ni uchawi fulani ilikuwa imefanyiwa pale, ni kuonyeshana ni madhabahu fulani ya shetani ilikuwa imefanyiwa pale. And I said that True KTV should be ready, sababu wale watu ni lazima wakujie vitu zao. Sasa ni lazima waganga waanze kukimbizana na wao, and guys, it has happened so. And tukaona huyo mganga venye ameingililia True KTV na kumuingililia guys, tuliona alianza na moto, ishara ya kuonyesha huyo mchawi hana nguvu. Unawezaje kuja unakuja kuganga, unajisifu uko na nguvu, lakini unakuja na moto ukijaribu kuchoma mtu hmm? Hiyo ni kuonyesha hana nguvu. Angekuja na nguvu zake za kuanza hapo kuganga na afanye mambo ifanyike kama venye Nguku Wanguli alikuwa anafanya kule. Na True KTV kama sio Linda, mungesumbuana sana na huyo mganga. And we thank God that Linda, you are a very prayerful woman and you are not alone in this journey. Hauko peke yako. You have God with you and still you have people who are praying for you. So Mungu anasemanga mahali wawili ama watatu wako na wanamsifu Bwana, hata Mungu anakuanga hapo. True KTV anasema that pasta wengi wameogopa kwenda na yeye Mombasa sababu ya hii mambo na uchawi. So many people used to fear, but what I believe guys, mkiwa wawili ama ukiwa peke yako na unaita Mungu, shetani atashindwa. Mm? Shetani atashindwa sababu what we know is hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu mwenye tunajua tu mmoja. Hakuna nguvu zingine, hakuna nguvu ambazo zinamshinda nguvu za Mungu. Hakuna mwanga ingine isipokuwa mwangaza ya Yesu Kristo. So nguvu hizo zote za giza Mungu alisema ni yeye anazimalizanga guys. God is the one who used to command all those powers. Huh? Waganga hawana nguvu, wachawi hawana nguvu, nguvu za kiiluminati hazina nguvu. Nguvu tu yenye tunajua ni nguvu tu ya Yesu Kristo guys. That is what I know and what I believe is huyo mtoto kulingana na ombi ya mamake Linda anaomba guys, na kuna kitu mzuri like commanding the devil na maandiko guys. It better you have only one verse yenye unajua throughout. Wakati unaomba utakuwa unakumbusha Mungu ama utakuwa una command shetani, unamwambia katika maandiko inasema that there is no weapon formed against us shall prosper. Mm? Maandiko inasema that hatutawahi muitisha Mungu hiki atupe hiki. You should have a fast, na hakuna prayer for play, prayer kama ile prayer yenye unafanya ukitamka maandiko. Hata kama hautaweza kuweka maneno katikati, you can command the devil with only the word of God. You can command the devil through kusema venye maandiko imesema. Mm. Watu wengi wanasemanga, those people who don't believe in God, they say that hii Biblia it just but a book, lakini hakuna kitu kama hiyo guys. I can remember kuna mtu niliambia mambo na Bible, akaniambia yeye aamini mambo na Bible sababu Bible ni kama tu kitabu chochote kile. Hmm. Ni kama tu venye unaweza enda ununue kitabu chochote kile ukuje nacho kwa nyumba. Huyo mtu ndivyo alikuwa anajaribu kuniambia and we argued a lot guys. For me when it comes ni mambo na Mungu, I will argue until you agree what I'm trying to tell you. So far as I know that I'm talking about something which is written in the Bible.
For me, I'll make sure that you agree. Hakuna, huwezi nigeuza mambo na Biblia ukaniambia ati hivi na hivi. No, because we believe that there is God and our faith can move a mountain. Tumeona Linda anakemea huyo mganga, yani huyo mganga anajaribu kufanya vitu zake hapo za ujinga ujinga, lakini anakutana na Linda anamwambia maandiko inasema hivi. Mpaka anasema wewe unapiga kelele. Amejaribu sijui ni kinini hicho anajaribu hapo kunini hapo ujinga zake, lakini wapi, zote hizo nguvu zote zimekamatwa hivi. Linda anazizambaratisha, anaziteketeza kwa moto. And that is what we want, guys. We want people to know God. Tunataka watu wakuwe watu wanaomba, guys, sababu siku hizi bila maombi, bila maombi guys, wewe ni bure. Bila Mungu wewe ni bure. So we know sababu ameenda na mamake Derek na Linda, au watu wawili wakishikana hivi mbingu itatingika, mbingu itafunguka. Mganga anawaambia kwenye mnaenda mtoto wa yuko huko, mtoto wako Malindi, itoke hatukatai, lakini huko watu watafika huko. Mungu ameshajua, amefungua njia zote. So Linda, utajipa nguvu through prayers. You are a very strong woman. I like it. Nimependa guys, na I like even the way True K, hata kama he is not that powerful in prayer, ni mtu ako na kitu anaweza sema, ni mtu ako na neno anaweza tamkia those evil powers, ni mtu ako na kitu anaweza inua mikono juu aseme yes God. Eh? Yani si muoga. Senior Dave, come and join this team and see what we call prayers. Eh? Ikifika ni maombi unaweka mchezo chini. Guys, Linda amejaribu. Linda anamjua Mungu na hakuna kitu mbaya kama kuguza kitu cha mtu ambaye anamjua Mungu. Kama venye Joshua alisema, mimi na nyumba yangu nitamtukuza Bwana, lakini Mungu usiwahi kubali damu yangu ikamwagwe chini na mtenda dhambi. Usiwahi kubali damu yangu ikashikwe na mikono yenye imetenda dhambi. That is the same case. Huyo mtoto mahali ako amezingirwa na damu ya Yesu sababu ya maombi ya mamake. Prayers can move a mountain. Prayers can do everything. Prayers breaks every chain. Prayers break every evil chain, guys. So teach yourself to pray. Start teaching yourself to pray. Guys, dunia ni moto sahi. Dunia ni moto sahi. So wewe mwenye atakaa hapo bila kujua maombi, bila kujuana na Mungu, ikikutembelea utashindwa utafanya nini? Na shetani si ya nduru ati utapiga nduru watu wakuje wakusaidie. Ni upambane nayo mpaka itii. So watu wajifunze kuomba guys. Me, that is the only thing that I used to tell everybody. Mimi hiyo ndio ile kitu yenye naambianga watu. Maombi ni kitu ya maana. Guys, maombi ni kitu ya maana. Worship choruses ni kitu ya maana. And if you have no breakthrough of prayers, hebu imba chorus moja ya maombi. One worship italeta kila kitu, itafungua kila kitu. So guys, tushikane mikono, tuweke akili zetu pamoja, tuombee Linda na timu yake. Saizi wameenda Mombasa, wanahitaji maombi. Na umesikia wamesema hakuna pasta amekubali. Nikashangaa pasta anaogopa aje kufesi shetani. Haji unaogopa aje kukabiliana na shetani unamcommand? But I'm happy sababu Linda anazicommand, anazambia maandiko inasema hivi, Mungu amesema hivi. So guys, I am so happy for that and let God make a way where there is no way. Hata kama ni kwa hiyo bahari, Mungu akatengeneze njia, huyo mtoto akaweze kuokolewa, sababu shetani ameshindwa, shetani hana nguvu. Yes guys, shetani hana nguvu. Yeah. Jina la Yesu ni ngome langu, nitamkapo jina Yesu. Guys, kuna Mungu and we know that God is going to work guys. Sijui kwa nini nikianza kuworship ama nikiingia kwa maombi Unanikutanga I can start crying anytime. I don't know why, guys. I love you so much. We meet to the next video. We continue praying for this team. We continue praying for the others, and God is going to do something. God is going to make Linda have that joy back. Bye, guys. We meet to the next video. I love you so much. Bye.